Kwa majina yangu ninaitwa Anthony Mkane. Na kazi yangu mimi ni mtumishi wa Mungu. Kazi yangu mimi ni mtumishi wa Mungu, hiyo ndio kazi namba moja. Namba mbili, mimi ni mfanyabiashara. Namba tatu, mimi ni dalali. Hizo zote kazi nafanya. Kwa hiyo ukihitaji kitu chochote, chochote unachohitaji, maadamu tu isiwe pombe au isiwe madawa ya kulevya, mimi nitakupatia. Kwa hiyo ukiondoa utumishi wa Mungu, mimi ni mfanyabiashara. Ukiondoa ufanyabiashara kwamba nisiwe na biashara kabisa, ni dalali. Kwa hiyo siwezi kushindwa kuishi kwa namna yeyote. Kwa hiyo naweza pia kuyatumia maneno yangu yakageuka kuwa biashara na ukayanunua na nikaishi. Karibuni sana kwenye semina hii na ujisikie furaha hasa unapokuwepo mahali hapa. Haijalishi kwamba umetoka mbali, haijalishi unapitia changamoto za kiuchumi, haijalishi pengine ulipoteza mtaji, ulikuwa na mtaji, haijalishi unatafuta mtaji, unataka kupata mtaji. Mtaji sio tatizo. Tatizo ni ufahamu. Tatizo ni ubongo. Tatizo ni moyo. Vitu hivi viwili vikiwa understanding, vikiwa sawa, mtaji sio tatizo. Kama nilivyokuambia kwamba kazi mojawapo ambayo nimekutambulisha ambayo haina mtaji kabisa ni udalali. Hauhitaji mtaji kwenye udalali ili ufanye kazi. Kuna watu wanatafuta viwanja, unaambia mimi ninacho, hata kama hauna. Maana ya udalali ni kwamba mimi ninacho, ila hata kama hauna. Kuna watu anatafuta hicho kiwanja lakini hajui nani anacho. Kwa hiyo dalali kazi yake ni kutafuta connection, nani ambaye ana kiwanja ila hana hela, nani ana kiwanja ila hana hela. Kwa mimi dalali kazi yangu ni kuwakutanisha kati ya ambaye ana hela na yule ambaye mwenye kiwanja. Mimi nakaa pale katikati, naongeza value yangu, naongeza thamani. Mfanyabiashara ni mtu ambaye anaijua thamani yake. Naongeza thamani. Kwanza siwakutanishi hawa. Mimi nakuwa hapa katikati, wewe lete kiwanja, mimi ndio nitakuwa ndo mwenye kiwanja. Wewe wa hela, mimi ndo nitakuwa ninayekuuzia. Huyu atakuja muone kwenye maandikishano. Kwenye maandikishano ndo utamgundua mwenye kiwanja ni nani. Atakuwa anaandika jina lake, anaitwa Azizi Abubakari. Lakini niliyekuwa nauza naitwa Anthony. Kwa hiyo utajiuliza, jamani, mbona hela nimekulipa wewe Anthony na huyu ndo nitaanza kukufafanulia. Wakati hela nimeshazishika, haziwezi kurudi. Nimeshazishika kwamba bwana huyu Abubakari ndio mwenye kiwanja. Kwa hiyo kwa mahusiano ya mimi na Abubakari ndio maana akaniteua mimi nisimame nije niuze hiki kiwanja. Abubakari uongo, na yeye kwa sababu anajua alikuwa ana uhitaji wa pesa, hana mtu wa kumuuzia, amjui mteja ni nani, atasema ni kweli biashara imefanyika. Nitachukua pasenti yangu na tunapatana mapema kwamba wewe unauza shilingi ngapi? Milioni 3. Mimi nitaenda kuuza milioni 8. Kuuza milioni 8 wakati kiwanja ni milioni 3 sio dhambi. Hiyo ni tekniki ya kukusanya fedha. Sio nini? Hiyo ni tekniki ya kukusanya fedha. Unajua kuna watu wanahisi kwamba ukiuza bei kubwa ni dhambi. Hakuna mahali ambapo panaonyesha kuwa ukiuza bei kubwa ni dhambi. Katika kitabu kile cha Luka mlango wa 9, nitakuwa na koti na maandiko. Mlango wa 9 na mstari wa 13, Luka mlango wa 9 na mstari wa 13 anasema hivi: fanyeni biashara hata nijapo. Fanyeni biashara. Hebu tuseme wote jamani, tufanye biashara hata siku ya mwisho. Na ndio maana Bryson lilimshangaza sana kumuona baba yangu hapa amekuja kwenye semina hii. Akasema nashangaa, anatimiza andiko linasema fanyeni biashara hata nijapo. Biashara haina limit kwamba nikifika miaka 50 natakiwa kuacha biashara, nikifika miaka 80 natakiwa kuacha biashara. Agizo tulilopewa, fanyeni biashara hata nijapo. Kwa hiyo hata kama unatembelea mkongojo lazima uwe unafanya biashara. Kuna kitu kinachofanya uwe unakusanya pesa. Kichwa cha somo ni kwamba namna ya kukusanya hela. Namna ya kukusanya hela. Inawezekana unazo au hauna. Hapa sizungumzii mtaji, nazungumzia namna nawezaje mimi kukusanya fedha. Kama nilivyosema, mtaji sio tatizo. Mtaji anaweza kuwa maneno yako ndo mtaji.
Na watu wengi huhisi kwamba ili waweze kufanya biashara au kukusanya hela lazima wawe na mtaji, na hili ndilo jambo ambalo limekuwa likiwapa watu shida, linawakatisha watu tamaa. Watu wengi wanavunjwa moyo hasa na mtaji. Utasikia mimi natamani kufanya biashara lakini sina nini? Sina mtaji. Nimekuambia mtaji sio tatizo. Tatizo namna ya kukusanya hela. Mtaji sio tatizo kabisa. Naondoa kichwani mwako, usiweke neno mtaji kichwani mwako. Kila mtu ana mtaji. Utaona vile ambavyo tutakuwa tunaendelea. Kwa nini nikusanye hela? Kwa nini tusiseme tukusanye magauni? Namna ya kukusanya magauni. Kwa nini tusiseme namna ya kukusanya watoto? Kwa nini tusiseme namna ya kukusanya ndugu? Kwa nini tumeweka namna ya kukusanya hela? Kwa sababu Mhubiri 10:19 anasema fedha ni jawabu la mambo yote, na ndiyo maana tunakusanya hela. Fedha ni jawabu la mambo yote. Kuna mahali hapahitaji shahidi, ila panahitaji hela. Kuna mahali unaweza kuwa una nguvu, hapahitaji nguvu, ila panahitaji hela. Kuna mahali hapahitaji maombi, ila panahitaji nini? Hela. Si kila jambo linahitaji maombi. Kuna jambo lingine halihitaji maombi, linahitaji fedha. Kwa mfano, unadaiwa ada, unahitaji maombi, unahitaji pesa ili ulipe ada. Tuko sawa sawa jamani? Okay, unaumwa kichwa sasa hivi. Okay, unahitaji Panadol tu. Panadol ni nini? Ni hela. Ndio akasema fedha ni jambo la mambo, jawabu la mambo yote. Sasa hivi unatakiwa ufanyiwe operation, mtu amevunjika kwenye bodaboda, anataka kufanyiwa operation. Operation ina gharimu milioni 5. Inatakiwa kitu gani? Inatakiwa hela. Nawaambia ndugu zangu, kuna watu wamekufa kabla ya wakati kwa sababu ya kukosa fedha, na kuna watu wanaishi kwa sababu ya fedha. Walitakiwa wawe wamekufa kabisa, ila walipoambiwa kwamba daktari bingwa ili umuone ni milioni 15, alikuwa na milioni 15, wakauhamisha moyo, wakauweka pale, wakafanya operation sehemu aliyoumia kama ni kifua, wakarudishia na anaishi. Kitu gani kimemfanya aishi? Lakini kuna mtu wa aina ile ile, inawezekana alipata ajali ilikuwa ndogo tu, ilitakiwa pasuliwe labda fuvu lake, damu isiingie kwenye ubongo. Kwa kukosa hela milioni 3 alifanyaje? Ndiyo maana mhubiri anasema fedha ni jawabu la mambo yote. Andika hilo jambo. Kwa nini natafuta pesa? Fedha ni jawabu la mambo yote. Nahitaji sasa hivi kusafiri. Nahitaji sasa hivi kusafiri. Siwezi kwenda barabarani hapo kama wale wenzetu ambao walienda airport wakasema wanaenda kuhubiri, wanasubiri waondoke kwa upepo. Haiwezekani. Unahitaji pesa ili ulipe nauli uweze kusafiri. Okay, hatukatai muujiza. Muujiza una reason. Muujiza una nini jamani? Una reason, yani una sababu kwamba je, ndege hazipo? Je, magari hayapo? Kwa hiyo tuko eneo ambalo usafiri haupo wala nini, pale tunaweza tukaomba muujiza wa kupaa. Naeleweka jamani? Asante. Kama unanielewa endelea kuandika jambo hilo. Kwa hiyo nasema kwa nini tutafute pesa? Tunatafuta pesa kwa sababu ni ya muhimu. Ni ya muhimu. Tunatafuta pesa kwa sababu ni ya muhimu. Nani wa muhimu kwenye maisha yako? Nani wa muhimu kwenye maisha yako? Namba moja. Namba moja ni Mungu aliyekupa wewe pumzi na uhai. Mtu wa muhimu, andika hilo jambo. Mtu wa muhimu kwenye maisha yako namba moja ni Mungu aliyekupa wewe nini? Pumzi. Kitu gani cha muhimu ukiulizwa? Ni Mungu aliyekupa nini? Nini? Pumzi. Lakini namba mbili, fedha. Namba mbili sio mtoto, fedha. Sikiliza hapo. Namba mbili ni nini? Fedha. Usilolijua, hela inaweza kaleta mtoto. Hela inaweza kaleta mtoto. Ngoja nikwambie sasa hivi. Sasa hivi wenye pesa duniani huko wanasayansi, mtoto anazaliwa maabara. Hela haijaleta mtoto. Jamani, hela haijaleta mtoto. Yaani maabara kabisa, maabara kabisa zimeandaliwa, wala mama habebi ujauzito, ila maabara kabisa imeandaliwa, kuna chombo maalum ambacho mpaka mtoto anafanya nini? Anatokea. Kwa hiyo namba mbili ni nini? Fedha. Na ndio maana hata mke au mume analetwa kwa kitu kinaitwa nini? Fedha. Kuna mataifa mengine kwa mke ndo anaoa.
Analipa mahari. Ni nini hicho? Okay. Na wewe sasa hivi ukisema mimi nataka kuoa, unaenda kulipa nini? Hata kama utaambiwa ng'ombe 5, umepeleka nini? Vinathaminishwa kwenye nini? Kwenye pesa. Kwa nini nitafute hela? Fedha ni jawabu la mambo yote. Unanielewa? Sasa namna ya kukusanya hela naziona wapi? Naziona hela ziko kwenye matatizo. Andika hilo jambo. Hela ziko kwenye matatizo. Hela inapatikana sehemu yoyote yenye matatizo. Pesa inapatikana sehemu yoyote yenye matatizo. Sehemu gani ni rahisi kuipata pesa? Sehemu gani ni rahisi kukusanya fedha? Ni sehemu yenye matatizo. Sikiliza hilo jambo. Hata mataifa makubwa duniani yanayomiliki pesa kuliko mataifa mengine yote, yanayomiliki uchumi kuliko mataifa mengine yote, yakitaka yakigundua kwamba kuna nchi fulani kuna mali, hawaendi kukiwa na amani. Lazima wa create problem, waandae matatizo. Kukiwa na matatizo, wao wanakuja kama solve problem, wanakuja kama kutatua nini? Matatizo, ndo wanachukua hela. Huwezi kupata hela kirahisi eneo ambalo halina tatizo. Eneo ambalo halina tatizo, huwezi kupata hela kiurahisi. Namna ya kukusanya hela, tafuta sehemu zenye matatizo, wewe ukawe majibu ya matatizo, umekusanya hela. Tafuta eneo lenye matatizo. Kwa mfano, tunazungumzia sasa hivi, mimi naishi Idofi. Lazima nikae ili niweze kukusanya hela, lazima nitafiti Idofi kuna upungufu wa kitu gani. Upungufu ule ndo tatizo. Ule upungufu ndo nini? Ndo tatizo. Ukisikia Idofi hakuna mafuta ya taa, maana yake ndo tatizo lililopo Idofi. Kwa hiyo penye tatizo hapo pana hela. Panamhitaji mtu anayeliona lile tatizo, alitumie lile tatizo kutoa majibu ili akusanye hela. Hela inapatikana kwenye matatizo. Namna gani nitakusanya pesa? Ni kutatua tatizo. Kama mimi na wewe sasa hivi hapa tunapungukiwa kitu kinaitwa pesa, hatujayaona matatizo, hatujayaface kuyatatua matatizo. Na kila eneo kuna matatizo. Mtaa unaokaa kuna tatizo. Okay. Ukifika kwenye mtaa unaokaa unagundua watu wanatembea kutoka hapa, wanatembea wanaenda labda pengine tunasema mpaka sokoni kule kwenye soko la mazao, ndo waende wakapate mkaa. Maana hilo eneo kuna tatizo la mkaa. Kuna tatizo la mkaa. Wewe unauza maji, wakati maji kila mtu amechimba kisima, unapataje hela? Huwezi kukusanya hela, kwa sababu labda ukutane na mpangaji ambaye ni mgeni, naye awe mvivu au awe ni mfanyakazi anarudi usiku, ndo atakwambia kwamba naomba uniletee maji dumu 5. Utakusanyaje pesa kwa quantity ndogo namna hiyo? Lazima uwe na watu wengi ambao unawatatulia matatizo, ndio ukusanye zile hela zao. Na hela zinakaa kwa watu. Hela zinakaa kwa watu. Yaani usifikirie kwamba hela labda kama vile ambavyo tunasemaga rupia. Mtu akikwambia kwamba kuna rupia tumeiona, unajua moto kule, nafuatilia rupia. Sio, nafuatilia kitu inaitwa mercury. Tunafuatilia mercury. Nimekutana mimi na hao watu wengi wanaosema kuna mercury. Sio utatafuta mercury ukiiona umetajirika. Ukitafuta rupia ukiiona umetajirika. Ni uongo. Hela iko kwenye matatizo. Hela iko kwenye nini jamani? Kwenye matatizo. Yaani haya matatizo ambayo yana face jamii ndo hela zenyewe. Ndo hela ya. Sasa kwenye mtaa wako mpaka sasa hivi unaelewa kuna tatizo gani? Mwanzo 47 mstari wa 13 mpaka 26. Kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani zikataabika kwa njaa. Mwanzo 47 mstari wa 13. Sikilizaga vizuri. Wala hapakuwa na chakula katika nchi yote ya Misri, kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana, hata nchi ya Misri na Kanaani zikataabika kwa njaa. Yusufu akakusanya fedha zote zilizoonekana. Yusufu akakusanya fedha zote zilizoonekana katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani kwa nafaka walioinunua. Yusufu akazileta zile fedha nyumbani mwa Farao.
Fedha zote zilipokwisha katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani, Wamisri wote walimujia Yusufu wakisema, tupe sisi chakula, kwa nini tufe mbele ya macho yako? Maana fedha zetu zimekwisha. 16. Yusufu akasema, siwezi kuwapa bure. Kwenye matatizo ndo kwenye hela. Akasema hapa pana hela, ninakuwa nikusanye hela. Akasema Yusufu akasema, toeni wanyama wenu, toeni wanyama wenu, nami nitawapa chakula badala ya wanyama wenu, kama fedha zenu zimekwisha. Kama fedha zenu zimefanyaje? Zimekwisha. Haya, huyo mtu anakuja anasema na shida mwenzako, nimeishiwa unga, wewe unaingia ndani unachota, unampatia, umempatia hela. Pale ndo ilikuwa target. Pale ndo ilikuwa wewe target. Aliposema hakuna unga, wewe ndo target ukusanye hela yake. Ha, huyu ni mtoto wa mjomba, huyu ni mtoto wa dada, umeingia ndani pale ndio target, na unamfundisha kufanya kazi. Huyo huyo mtoto wa mjomba unamwambia ehe, nini unga hakuna, sasa unaenda kulima shambani, unaenda kulima, unaenda kupalilia eka moja, ndio utapewa lita 2 ya nini? Ya unga. Umekusanya nini? Hela. Ulitakiwa wewe utoe eka 2 60,000, mtu akapalilie, lakini unaizuia ile 60,000, unamwambia wewe kwa sababu ya shida ya unga nenda kapalilie eka 2, utapewa unga lita 2. Umekusanya nini? Sasa wengi wanayaona matatizo, wanahisi wao wanatakiwa kutatua matatizo bure. Kumbe yale matatizo yanayokufesi yani ndio opportunity yenyewe ya kukusanya fedha. Huwezi kuelewa semina hii kama hauwazi utajiri, kama hauwazi biashara. Anasema Yusufu alisikia kuna njaa. Kuna nini? Alipoambiwa kwamba kuna njaa, na mfalme akasema tumpate wapi mtu kama huyu ambaye ana roho wa Bwana anakaa ndani yake. Yusufu hakuwa mpagani, ndugu zangu. Yusufu alikuwa ni mtumishi wa Mungu na roho wa Bwana anakaa ndani yake. Akapewa serikali ya uongozi. Unajua kilichotokea? Wale walikuwa na fedha, nchi ya Misri yote ilikuwa na fedha, lakini wakawa na njaa. Walikuwa na hela, lakini walikuwa na nini? Na njaa, yani chakula hakuna. Yusufu alichokifanya yeye, aliwaza nitakusanyaje hela za hawa watu. Yeye alichokifanya akapanua mashamba, akapanua. Si alijua kwamba kuna miaka 7 ya njaa, kuna miaka 7 ya neema. Miaka 7 ya neema, akakusanya mazao yote akaweka ndani, akaweka. Njaa ilivyoanza kunuka, mtu anasema mimi sina chakula. Unatokea wapi? Anasema mimi natokea sijui eneo fulani hapa Misri. Akamwambia sasa bwana, kibaba hiki ni shilingi 70,000. Kibaba hiki ni shilingi, na anapima, sio wa kwenda kula mwezi, anapima kwa viwango kuhakikisha kwamba, kwa sababu hicho kitu ni adimu. Anatatua tatizo ili apate hela, anakusanya hela kwa kutatua tatizo. Anasema hela zote za nchi ya Misri zikaisha kwa watu kwa kulipa chakula. Walikuwa na njaa. Kwenye njaa hakusema roho wa Bwana yuko juu yangu niende nikagawe bure kwa hawa. Hapo hapo akasema huu ndo wakati wa mimi kutajirika, huu ndio wakati wa mimi kuinuliwa. Kwa hiyo matatizo ni opportunity ya wewe unapoyasolve uinuke. Katika wakati mmoja unafanya mambo mawili, unawaponya watu, wakati huo huo unapata pesa. Kumbuka yule aliwaokoa na njaa wasife, lakini wakati huo huo nchi yake imetajirika. Wakakusanya pesa zote zikawa kwa Yusufu. Kwa nini? Kwa chakula. Ili ukusanye pesa, hakikisha kuna kitu wewe unauza, kuna kitu unafanya nini, wenye uhitaji wanunue. Maanake unachukua pesa zao unazileta kwako. Kwa mfano, mtu ana uhitaji wa nini? Ana uhitaji wa alizeti. Wewe alizeti unazo, unamuuzia. Ukimuuzia umechukua hela yake, imekuja kwako. Alikuwa nayo yeye mfukoni, hawezi kuitoa kwa namna yoyote mpaka litokee tatizo. Hela huwa haitoki kwenye mfuko wa mtu bila tatizo. Naomba mnielewe hili jambo. Hela huwa haitoki kwenye mfuko wa mtu bila tatizo. Kwa hiyo mtu akiwa na shida na alizeti, maana yake anatoa hela yake akanunue Alizeti, maana anatatua tatizo la kutokuwa na alizeti, lakini wakati huo anatoa nini? Wewe mwenye alizeti, maana yake umemtatulia tatizo lake, maana yake umechukua hela yake wapi? Mfuko. Hata angelikuwa mgumu kwenye tatizo, lazima atoe hela. Kahela kake kale kanatoka. Kesho unagundua kwamba huyu hana nguo za kuvaa. Wewe unatakiwa uchukue nguo ya kuvaa umpelekee. Wewe bwana, nimekuta kakoti aka kazuri bwana, kanakufaa kweli wewe. Akikubali kuchukua lile koti, umenyofoa tena hela yake aliyokuwa haitaki mfukoni, umechukua, unaongeza na ile ya alizeti. Halafu unataka tena tatizo alilonalo tena lingine, huyu hajanyoa muda mrefu. Sasa hivi kuna mashine huko mtaani za betri zile unachaji tu. Unamwambia bwana, mimi ni fundi kinyozi, nipunguze punguze kidevu bwana. Alikuwa hataki kutoa hela yake mfukoni. Shilingi ngapi? Unamwambia bwana, mimi nakupunguzia buku tu bwana, nimekufuata na kufuata hapa na basikeli yangu. Akikaa tu umenyofoa tena hela yake kwenye mfuko aliyokuwa hataki kutoa. Unatulia tena, unaangalia ana tatizo gani huyu. Unagundua kwamba huyu hana kiatu. Unapita pita unakuta yeboyebo, unasema hii itamvaa mzee fulani itamtosha. Unachukua ile yeboyebo nzuri, unamtokea tena. Bwana mwenzako, nimeona mwenzangu kama una changamoto ya kiatu, nimekuona kayeboyebo haka kazuri kweli bwana, nikaona nikuchukulie wewe mwenzangu, unaweza ukanilipa shilingi ngapi? Akikasika anza kusema shilingi ngapi, unaanza kukapamba, unaanza yeboyebo hii nzuri kweli bwana, nilimnunulia na fulani anaisifia kweli. Shilingi ngapi bwana? Naomba labda 3,000 bwana, nina 2,000. Umechukua tena. Mwisho wa siku hela zake zote zinakuwa zimekwisha, ziko kwako. Namna ya kukusanya nini? Hela. Yusuf alitumia njaa kwa sababu alikuwa na chakula. Alitumia kile chakula kuchukua pesa zote zilizokuwa kwa wale watu, zikawa mikononi mwake. Wale watu wakabaki hawana hela. Wakabaki hawana nini jamani? Ila wameshiba. Hawana hela ila wameshiba. Naomba nikuulize, ugali ni jawabu la mambo yote? Mahindi ni jawabu la mambo yote? Unga ni jawabu la mambo yote? Walikuwa wameshiba, ila jawabu la mambo yote limeenda kwa Yusufu. Nini kikatokea? Chakula kikaisha. Chakula wakaenda tena kwa nani? Kwa Yusufu. Wakasema, bwana, inakuwaje sisi ndugu zako tufe mbele yako? Tufe? Kumbuka huyu ni mtumishi wa Mungu Yusufu. Tena Roho wa Bwana yuko ndani yake. Si kama mnanielewa. Roho wa Bwana yuko wapi? Kwenye biashara, kwenye ni kuuza na kununua. Hakuna bure. Kwenye biashara hakuna nini? Anasema inakuwaje tufe mbele yako? Hela zetu zote zimekwisha. Hela zetu zote, na wewe ni shahidi, tumekuja kununua mazao, nani chakula kwako. Hela zimekwisha. Kwa siku ya leo, maana yake baba pale Kaduma ungesema mwanangu kweli kabisa ulinunua jana, leo washa nikupe bure. Hamna bure kwenye biashara. Hamna. Sasa Yusufu akaona kiroho, akaona kweli hawa hela zimefanyaje? Zimekwisha. Lakini akaanza kujiuliza, hawa wana ng'ombe, hawa wana mbuzi, hawa wana nini? Akawaambia hivi, kama pesa zenu zimekwisha, leteni mbuzi, leteni mbuzi badala ya chakula, badala. Kwa hiyo mtu alikuwa anafunga kondoo yake, anaenda nayo kwa Yusufu, anapewa debe mbili, nayo anakadiria. Ukimpa ya mwaka mzima hutakusanya alivyo navyo. Anakadiria, anafunga mbuzi yake, anakwenda nayo kwa Yusufu, anasema wanyama wao wote, wanyama wao wakawa kwa nani? Kwa Yusufu. Hela ziko kwa nani? Bata ziko kwa nani? Nguruwe ziko kwa nani? Wewe mtu anakuja nyumbani, anakuja anakuambia hivi, anakuambia mwenzako, sina hela, naomba niazime shilingi 50,000, nitakurudishia wiki lijalo. Na wewe unachukua hela unampa. Ile ilikuwa ndo opportunity ya wewe kukusanya hela kwa nani? Kwa, yani neno mtu akisema hana, maana yake wewe ni opportunity. Mwenzangu, kiwanja una? Kiwanja mwenzangu hauna, nyumba ile unayokaa uwekee basi ile nyumba mwenzangu unayokaa, ile nyumba unayokaa ile mwenzangu, nikupatie milioni 1, hata kama ni ya milioni 30. Bado hujanielewa maana ya hela. Bado hujanielewa maana ya hela. Hebu mmoja some hapo.
Jamani, mmoja hebu asome hapo ili tuelewe, twende sawa sawa namna ya kukusanya hela. Na hilo eneo ni very transparent, wala sio unyonyaji, wala sio uonevu, very transparent, kwa sababu tatizo, yani mtu anataka kutoka kwenye matatizo, anayetaka kutoka kwenye matatizo huwa anakuwa yuko tayari kupoteza kila kitu. Umewahi kuona mtu mwenye tatizo au njaa tu mtu imemuuma? Smartphone unajua unaweza kununua shilingi ngapi? Smartphone hii unaona hii 500,000. Lakini ukimkuta mwenye njaa hii hapo unanunua 50,000. Unanunua shilingi ngapi? Hey, hebu soma mtumishi wa Mungu. Zimeenda kwa nani? Zimeenda kwa Yusufu. Ehe.
Nchi ya Kanaani. Wamisri wote walimjia Yusufu.
Ili watu wakujie, ili watu wakujie lazima uwe na hela. Ukiwa na hela watu wanakujia. Ukikusanya fedha zao zote zikawa kwako, lazima watu wakujie. Nikupe mfano. Walioko vijijini, unawajua watu unakuta wana maduka vijijini. Tafsiri halisi maana yake yule mwenye duka kule kijijini, duka kubwa, yule ndo mwenye hela za wananchi wote. Anakuwa amezikusanya zote. Ukitaka kibatari umeenda kwake 1000. Ukitaka sijui kitu gani, sukari, umeenda kwake. Yule ndio mwenye hela za kijiji kizima. Una mayai utapeleka kwake. So yule ndio mwenye hela za kijiji chote. Na baadaye huwa tunaanza kusema yule mchawi, lakini tunasahau kwamba sisi ndo tuliopeleka zile pesa. Tulipelekaje hela zote za kwetu zikawa kwake? Matatizo yaliyokuwa yanatuzunguka, yeye ndo alikuwa na majibu ya matatizo yetu. Nina tatizo la sukari, jibu lilikuwa kwa nani? Kwa Kibatara. Nina tatizo sijui la nini, la nguo, jibu lilikuwa kwa nani? Kwa Azizi. Kwa hiyo hao ndio waliochukua pesa zetu. Anasema pesa zote za Misri zilipoisha, wa Misri wakamwendea Yusufu. Wakamwendea wakasema, fedha zimekwisha, sasa tunaomba utupatie, sio vizuri sisi kufa na njaa mbele yako. Yusufu asemi mwende mkachote kule bure, anasema bata. Anasema bata, ng'ombe, mifugo, vyote vikawa vya nani? Vya Yusufu. Kilichofuata baadaye napo njaa haijaisha. Jamaa amekaa kutatua tatizo tu. Mwambie jirani yako hela iko kwenye matatizo. Mwambie tena hela iko kwenye matatizo. Ukitoka hapa kwenye mtaa wako nenda kaangalie tatizo. Ukitoka hapa kijijini unakotoka kaangalie tatizo liko eneo gani. Ukitoka hapa kwenye mtaa wako kaangalie mtaa huu una tatizo gani. Ukifaulu kulijua tatizo lililo kwenye mtaa wako na ukakaa kama wewe solve problem, hela umeshazichukua zote za ule mtaa. Hela za ule mtaa zote umeshachukua. Nakupa mfano tu. Unaishi kwenye kijiji ambacho hakina duka la dawa. Hakuna duka la dawa. Alafu hapo kijijini watu wanakutana na ugonjwa wa kuhara, wanakutana na ugonjwa wa mafua, wanakutana hivi. Mtu wa kwanza atakayeenda kuwekwa pale duka la madawa hajatajirika? Hajachukua hela zote za wale wanakijiji? Jamani, hajachukua? Nini kikatokea? Walipomaliza vitu vyote wakaenda tena, hawakuacha kwenda. Tatizo huwa halimwachi mtu salama. Tatizo huwa halimwachi mtu salama. Wakaenda wakasema, sisi bado tuna tatizo, bado tuna tatizo. Akasema sasa ng'ombe, akasema tumeishiwa, mbuzi tumeishiwa, kila kitu. Anasema sasa mtajiandikisha kwenye daftari ardhi. Nimewaambia kiwanja hapa, sijasema? Leo madam ni mfanyabiashara, inawezekana kuna interest ya kiwanja, lakini mtu mwenye tatizo anakuja. Wewe unatakiwa uwe solver wa tatizo lake. Unamwambia tu kwamba 200,000. Kama unataka bwana mwenzako ni kusolve sasa hivi, basi kile kiwanja chako nikupe 200,000. Sio bei yake. Lakini wewe unataka kutatua, wala wewe huna haja ya kununua. Ila wewe unataka kutatue tatizo lake. Twende bwana kwa mwanasheria ndugu yangu. Kwa kweli mtaenda kwa mwanasheria, mtaandikishana, mimi na akili timamu, tukawape na kiapo bwana. Tukawape? Tukawape na kiapo bwana. Tuko tayari kwamba mimi kweli 200,000 nimeona kabisa kwa kweli, kwa sababu ya hali ninayopitia nichukue hizo 200,000 nikamalize tatizo langu, kiwanja changu nakitoa. Mmemaliza. Baada ya hapo wewe asubuhi, kwa kuwa wewe huna interest ya kumiliki kiwanja, Interest yako ni kukusanya hela. Asubuhi wewe ni dalali. Jamani, na kiwanja nauza milioni 1,500,000. Nauza milioni 1, lakini kumbuka wewe ulimpa yule ilikuwa shilingi ngapi? Ulitatua tatizo lake kwa shilingi ngapi? Lakini kiwanja hiki thamani yake inawezekana ni milioni 5. Na wewe usihangaike na kuanza milioni 5. Milioni 5 ya nini? Kwa sababu wewe sio mmiliki wa viwanja. Wewe unachotaka ni hela. Unaanza milioni 1,500,000. Milioni 1 na unatafuta nani ana maono ya kujenga. Unamface. Bwana, na kiwanja pale nikuachie. Milioni 1. Na akisikia hiyo milioni 1,500,000 na hilo eneo ni milioni 5, haraka anakupa pesa yako. Umekusanya nini? Pesa. Anasema, akamwambia andikisheni ardhi yenu iwe ya serikali. Iwe ya nini? Wakaandikisha ardhi iwe ya nini? Wakapewa chakula. Wakapewa nini? Anaendelea kukusanya. Ardhi ni nini? Ni hela. Sema hela jamani. Ng'ombe ni nini? Mbuzi ni nini? Bata ni nini? Vyote hivyo alikusanya, wakawa hawana. Baadaye wakaandikisha ardhi, wakapewa tena chakula labda miezi 6. Njaa bado ipo. Njaa bado ilikuwa ya miaka 7. Jamaa amejiandaa kutatua tu tatizo la njaa kwa miaka 7. Walipukutika wote. Hakuna aliyebakia na hela, hakuna aliyebakia na bata, hakuna aliyebakia na sungura. Zote wapi? Sikiliza. Baadaye wakasema bwana, tena wakarudi tena, bwana tumemaliza, si njaa miaka 7. Tumerudi tena njaa. Jamaa akasema sasa mjiandikishe nyinyi muwe watumwa. Roho wa Bwana yuko ndani yake. Huyu sio mpagani. Huyu naye mzungumzia sio mpagani, anaitwa Yusufu. Anaitwa ambaye Farao akasema tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Bwana anaishi ndani yake. Lakini ana akili ya kuchuma, ana akili ya kukusanya fedha. Fedha haihitaji nguvu, inahitaji akili. Inahitaji nini jamani? Inahitaji akili. Yule alitumia akili ya kutumia nguvu pale. Akasema andikisheni mkataba kwamba sasa mtakuwa watumwa. Maana ardhi yote waliokuwa nayo ni ya nani? Ni ya Yusufu. Sasa ukaja mkataba wa kwamba sasa wote ni nini? Ni watumwa. Kwa hiyo ukiamka asubuhi ufanye kazi yako, unafanya ya nani? Andika tena, rudia tena, namna ya kukusanya fedha. Hebu soma jamani, namna ya kukusanya fedha. Kwa hiyo Yusufu akawa na watu wanaomfanyia kazi nchi yote ya Misri. Kama wako milioni 100, wote walikuwa wanafanya kazi chini ya nani? Yaani ukifanya kazi unafanya kazi ya nani? Wakaandikishwa mkataba kwamba wao ni watumwa, kazi yoyote wanayofanya ni ya nani? Ni ya Yusufu. Wakaandikwa mkataba. Wakaandikwa nini jamani? Mkataba. Wakaendelea, wakaenda sasa. Na huo mkataba ulikuwa hivi: haijalishi wewe unafanya kazi zako huko, lakini isipokuwa 5%, asilimia kila siku 5%, kuna afisa amefika kuchukua. Si ulichukua chakula? Ulikuwa na njaa. Ulichukua nini? Chakula. Kwa hiyo sasa unafanya kazi zako, ila 5%, asilimia tunachukua nini? Malipo. Akakusanya fedha za nchi yote ya Misri, na Biblia inasema hata hivi leo bado wanalipa 5%. Walilipa wale kwenye njaa, kikaja kizazi wakalipa, kikaja na kizazi kingine wakalipa, kikaja. Kwa hiyo mpaka leo serikali ya Misri inapokea 5%. Namna ya kukusanya fedha. Naomba uendelee kusoma hapo mtu. Mkataba alioingia nani? Yusufu. Nchi ya Misri mpaka leo inakusanya hela kwa watu.
23. Akasema Yusufu akawaambia watu, angalieni nimewanunua leo.
Angalieni nimewanunua. Sikilizeni, huyu ni mtumishi wa Mungu. Sasa wewe leo unapata fursa ya kukusanya hela, alafu ufanye. Unaondokaje kwenye umaskini? Unaondokaje? Matatizo ni fursa. Matatizo ni fursa. Aliyetatua tatizo yoyote duniani ni tajiri. Ni nini jamani? Tajiri. Kulikuwa na pepo punda. Aliyetatua tatizo la pepo punda ni bilionea. Aliyetatua tatizo la maumivu ya kichwa, headaches, bilionea. Headaches zinauzwa mpaka leo.
Jamani, si mpaka leo. Alafu haiitwi ya kuponya, inaitwa ya kufanyaje? Maana akikuponya biashara ime. Sio kwamba pale dawa ya kuponya haipo. Dawa ya kuponya ipo, ila isipokuwa anaona nikitoa mapema hii dawa ya kuponya, ina maana biashara yangu imefanyaje? Kwa hiyo anatoa ya kutuliza nini? Ili aendelee kufanya biashara vizazi na vizazi. Vizazi, yani ataondoka yeye, mwanae anaendelea kukusanya. Yaani maumivu yale yakatulia. Yeye amepata hela, ameingiza shilingi 500 labda tembe. Ina maana na kesho tena baada ya miezi mitatu ukihisia tena kichwa kinauma, ukirudi si mteja. Mara milioni 75, mara watu bilioni kadhaa, bilioni 7 duniani. Mwambie jirani yako hela zipo kwenye kutatua matatizo. Mwambie tena hela zipo kwenye kutatua matatizo. Ehe, akasema angalia leo mmekuwa watumwa wangu. Jamaa anasaini mkataba. Ameokoka huyo, ni mtumishi wa Mungu. Saini mkataba, anawaambia kuanzia leo ninyi ni watumwa. Ehe, twende. Ninyi na nchi yenu kuwa mali ya Farao. Sikiliza, basi mbegu zenu ni hizi, na mbegu za kupanda unapangiwa. Ehe.
Zipandeni katika nchi.
Zipandeni katika nchi. Yaani ile nchi unapanda sio yako. Ndio maana nimekwambia muda wa matatizo kuna shamba kule, unamwona mtu ana shamba la miti. Anakuja anakuambia nina kesi. Wewe ule ndio muda wa kupata. Anakuambia nina nini? Na kesi. Unamwambia bwana sawa bwana, sasa una shamba kule la miti. Sasa bwana mimi nakupatia 500,000 ukamalize kesi yako, ila shamba mwenzangu itakuwa la kwangu. Uko tayari ndugu yangu? Haumpoli. Yaani sio unampola, ila unamueleza interest zako kwamba bwana kuna 500,000, kuna na ndo muda wa wewe kukusanya fedha. Kuna 500,000, yeye ndo atapima, akawatafute wateja, atazunguka huko. Unajua mteja wa haraka haraka ni ngumu kumpata. Ni ngumu kumpata, unanielewa? Ili uuze kitu lazima awepo muhitaji. Sasa unanilazimisha mimi niwe muhitaji kwenye tatizo lako. Ndio unasema 500,000 shamba. Maana thamani ya hela hii 500,000 ni kubwa sana kwa wakati huo ambao wewe una tatizo. Mimi nakuwa ni solve problem. Nikinunua 500,000 maana mimi asubuhi ndo nakuwa dalali, nauza milioni 4, namna ya kukusanya fedha. Ehe. Sababu kuna siku uliwahi kuwa na njaa, ukachukua vibaba vyangu viwili vya chakula, nikachukua shamba lako. Nikachukua wewe kwa kukaa sasa hamna, na kuacha unaendelea kukaa pale pale. Unaendelea kukaa? Ehe. Na shamba nimechukua. Sasa mimi nitakachokuwa nafaidika kila wewe unapolima, mimi nachukua asilimia ngapi? Na sehemu 4 zitakuwa zenu wenyewe, 5 ya kwangu. Ehe.
Kuwa mbegu za nchi na chakula chenu.
Ehe. Na chakula chenu, nalinda na chakula chako. Kwamba asilimia 4 itakuwa ya kwako wewe na familia yako na chakula chako. 5 inakuja kwa Farao.
Na chakula chao waliomo nyumbani mwenu.
Na watoto wako nao na wajali. Na wajali ndio maana nimekupa.
Na chakula cha watoto.
Na watoto na wajali. Wakasema umetulinda hai, wanashukuru hawa watu. Wanashukuru. Yaani usitegemee kwamba mtu eti kwamba mtu muda wa tatizo ukisolve problem yake ukakusanya hela, usitegemee atakulaumu. Atakushukuru. Huwezi kuniita mimi mnyonyaji kama mimi nimekuja kukusaidia muda wa tatizo. Hata kama ulikuwa na gari lako la milioni 10. Mimi nilikuwa sihitaji gari. Lakini una tatizo, unatafuta hela. Unatafuta nini jamani? Unatafuta hela ikusolve tatizo. Mimi ninakwambia gari lako la milioni 10, nakwambia milioni 2,500,000. Utanilaumu? Mimi bwana sihitaji kununua gari, ila kama unaweza bwana milioni 2,500,000 hizi hapa gari la lipaki hapa na kadi yake. Wewe ndio unapima, unaenda unarudi tena. Unaenda unarudi tena. Ukijaribu kutafuta unaona hamna, unaambia bwana nipe hizo hizo bwana. Kwa sababu kanuni ni kukusanya. Kanuni ni fanyaje? Kanuni ni kukusanya, sio kutoa. Kama utanunua yule mtu gari lake ni la milioni 10, utanunua milioni 7, manake wewe umetoa. Mimi hautapata pesa kwa sababu unatoa zaidi. Kwa hiyo kanuni lazima ukusanye. Lazima nikinunua milioni 2,500,000 gari la milioni 10, nikitokea asubuhi sinasema milioni 5. Sinasema milioni 5. Sema milioni 5 maana yake nauza, nimekusanya nini? Pesa. Ehe. Sikiliza. Wanasema nasi tutakuwa watumwa. Kwa nini wana furaha namna hii? Ametatua matatizo yao. Mimi na wewe hatujachukua fedha za watu mifukoni mwao kwa sababu hatujayaona matatizo walionayo. Na kama tumeyaona matatizo walionayo, hatujatatua matatizo yao.
Yaani wale wa China walikaa kule China waka research matatizo ya Waafrika, wakagundua ni msongo wa mawazo. Yaani ukifika kijijini mtu amekaa ameweka tama namna hii, akasema hawa tuwapelekee guruguru leo umeshinda. Ndio wanapenda hayo mambo ya bahati nasibu. Wameyasambaza yale madudu kila kijiji, wanatatua matatizo ya msongo, lakini wao wanakusanya. Wengine wa China, kuna vijiji vingine wamefukuzwa, lakini wale wa China hawana tatizo. Wale wa China ni wafanyabiashara. Wale wa China wameenda kutatua matatizo ambayo wale watu wa eneo lile wanayo, wana msongo wa nini? Tulia. Anasema Yusufu akafanya sheria walipokuwa wamemaliza sasa vitu vyote hawana. Yaani Yusufu amegundua nimekusanya hela zote, bata, mali ya kwangu, sijui kila kitu. Alipogundua akagundua hana pengine tena, ikabidi afanye sheria ya kudumu. Sheria ya nini jamani? Naomba nikuulize baba, kule kijijini hakuna sehemu ambazo wazee zamani walikuwa wanatoa, anakuambia bwana nakupa hapa ulimage, ila bwana kila mwaka bwana utakuwa unanipa gunia 2. Walikuwa hawafanyi? Na utasikia kwamba hili shamba lilikuwa la mzee fulani, lakini alipewa tu huyu alimage, afanye nini? Lakini hulimi bure, unaambiwa gunia 2, wewe unafanyaje? Uwe unatoa. Anasema akaingia mkataba, akaingia kwamba watalipa 5%, asilimia maisha yao yote na vizazi vyote, kwa sababu njaa ilikuwa ya miaka 7. Alikusanya mpaka leo Yusufu anakusanya. Naomba nikuulize, wewe utakapomaliza kazi duniani na biashara yako itakuwa imekufa? Wewe utakapomaliza kazi duniani uliopewa, je, na biashara yako itakuwa imekufa? Tujifunze kwa Yusufu. Yusufu biashara yake inaendelea. Yusufu biashara yake 5% inakusanywa mpaka leo. Anasema hata leo, hata 5% inafanyaje? Ina maana kuna siku wanaweza Wayahudi wakarudi pale kudai haki ya Yusufu. Haki ya nani? Kwa sababu ya asilimia ngapi? Pesa zinakusanywa kwenye nini jamani? Kwenye matatizo ndio ambako pesa zinapatikana, ndio ambako pesa zinakusanywa. Na watu wengi tatizo wanaogopa kufanya kazi kwenye eneo lenye changamoto, na ndio maana wakusanya hela. Usitegemee kwamba pesa utazikusanya mahali ambapo pako comfortable, kila mtu anapopaweza, kila mtu. Na ndio maana biashara yoyote ambayo kila mtu ana uwezo wa kuifanya haina faida. Biashara yoyote ambayo kila mtu ana uwezo, ana access ya kuifanya haina faida. Ila biashara ambayo ina ugumu ufanyaji, hiyo ina faida. Maana wanachoogopa watu ni matatizo yanayoizunguka ile biashara. Ujue hapo pana nini? Pana faida. Mwenye swali, namna ya kukusanya hela. Nani amenielewa namna ya kukusanya hela?